Kwa hiyo wewe dada ukome kutufuatafuta na maisha yetu, ukome, unaelewa?
Ndio useme. Nimekuja kwako, shoga. Unaambia huyo mwanaume ni mwanaume yupi?
Ehe.
Malaya ni wapi?
Ehe.
Ulioniona.
Kabla sasa
Au wanaume za watu waliokuja kushtakia wanawake ni wanawake wapi? Mimi nachukua mambo na zao.
Kwani hujaweka kiberiti tumchomee hizi lips?
Shoga yangu.
Kwa sababu kama kuzungumza vizuri hawezi. Wewe mwanamke unakaa baada ya kufanya mambo ya kwako unatoba. Kumbe nyinyi usililie uzuri lilia bahati. Wewe ulivyo mwanamke wa maana, una msambwana. Yaani mzigo uko kwenye gari umefunikwa na bado unaonekana. Ndio mwanaume mwenyewe huyo. Masikini ya Mungu.
We dada. Hivi uko timamu?
Walimwengu wanayaweza mambo jamani. Maone macho kama wanasesere.
Ndo kashamtengeneza hivyo eti mwanaume wangu.
Yaani ndio ile niliambiwa kwamba mtu unajichongea kinyago chako unajiwekea ndani. Chako hiki mzangu kimezidi, punguza udongo. Baba wewe wezezeta. Wewe ndio umetembea na huyu. Mtizame ni mate yake na kumsoromoka maskini ya Mungu. Lo, nimekoma mie. Hey! We baba wewe. Sasa huku usiku inakuwaje kwenye anga anga? Ndugu wangu sikiliza, mimi mpaka nimeishiwa pawa ya kumchamba udada. Hebu tufanye kwanza tuondoke, ila tutakuja siku nyingine Mungu wa wewe. Ila sikiliza, tunakupa onyo, hii ngoma bado haijaisha na iishi mpaka iishe.
Ndio jitambue sasa.
Hebu tuondoke kwanza. Lo! Huyu baba nyie jamani. Kaika ngozi kafika bwana na mkojo.
Nimetembea, nimetembea, mtaa kama huu sijaona. Kweli nimetembea, nimetembea, bara visiwani, kila kona. Ishara ya chozi ni maumivu ya moyoni, imekubuka ngozi, ni kidonda kiponi. Mi moyo wangu ni mdogo sana, unapitia mengi makubwa Bwana, licha ya kukupenda sana, umenilipa maumivu, maumivu. Kama kukupenda nilikupenda sana, kwa ajili yako nilipambana, mazuri yote niliyofanya, umenilipa maumivu, maumivu. Bora nife, bora nife, bora nife kuliko kuteseka nikiwa hai. Bora nife, bora nife mimi, bora nife kuliko kuteseka nikiwa hai. Mtaa wa Kizimkazi,
Piga pombe ya wanawani. Mimi mwanawani. Tana iboja na watole mwanani na watole mwana. Mimi bado na upiga ubuyu yaani kama nini kuda dadadek. Mimi huyu mimi ah. Koda la dadadek.
Chawindo ulipozaliwa Kizimkazi, watu kutwa wanaibiwa.
Makoti. Nini?
Nini? Nini?
Makoti unalewa. Yaani umetusaliti kwenye chama unakuja kulewa.
Acha mimi nile pensheni sasa hivi mimi. Mimi nakula pensheni ya pombe. Pombe ndio yenyewe.
Sikiliza Makoti, tunakuhitaji kwenye chama urudi. Chama kinakuhitaji kuliko vile unaweza kufikiria wewe. Kuna vitu vingi vimebadilika sasa hivi. Tangu muondoka mambo hayako sawa. Naomba urudi.
Na chama nikakutoe kafara.
Acha mambo yako bwana.
Ah, nikakutoe kafara, nirudi nikakutoe kafara. Mshenzi nini?
Acha mambo kijinga bwana. Mimi nakwambia vitu serious, unaleta mambo ya mchezo bwana. Alafu sikiliza. Wachawi huwa wanaelewana. Wachawi huwa hawabishani. Umenielewa? Tunajua mambo ya siri. Ulimwengu wa siri tunafahamu sisi, ulimwengu wa dhahiri tunafahamu sisi. Kwa hiyo tusipige kelele hapa. Umenielewa vizuri? Rudi kwenye chama. Umeishi muda mrefu kwenye kile chama. Bado unahitajika. Kuna vitu vinapungua kuondoka kwako wewe haupo. Rudi bwana, acha mambo yako.
Wana sikiza. Sikiza wewe kenge wewe. Mimi sasa hivi umenikumbusha mengi. Kawaambie pensheni yangu nakuja kuchukua muda wowote. Siku yoyote, siku haijulikani nitakuja kuchukua. Na siku haijulikani.
Sikiliza Makoti, pensheni kitu gani? Njoo kule kwenye chama. Kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa? Kila kitu kitakuwa sawa. Rudi kwenye chama.
Nimekuuliza swali moja leo kunijibu hapa. Nimeuliza nikakutoa kafara.
Hebu acha mambo kijinga bwana. Tuongee kitu serious unataka Makoti. Wewe ni mkubwa unajua. Unakiuka siri za chama unajua. Kila kitu kifahamu.
Shenzi nini wewe? Mbavu kabisa. Toka. Au niache mimi. Mimi. Nakwambia niache mimi. Sije kwa kanizoea zoea mimi. Nasikia? Siku nyingine mimi nitakukata makofi wewe. Wewe. Koma kabisa. Alafu kawaambie pensheni yangu nakuja. Yaani siku nyingine kunipata mimi. Nakuja kukata makofi wewe mshei mbwa wewe kenge. Shenzi kabisa.
Wewe Makoti.
Pensheni yangu wewe mshenzi wewe babu.
Wewe nitakurudisha mimi. Labda sio mimi Petekwa. Kwenye chama utarudi. Na pombe utaacha hizo.
Mtaa wa Kizimkazi,
Nitakurudisha nakwambia.
Mtaa wa Kizimkazi, mtaa wa Kizimkazi, mtaa wa Kizimkazi, mtaa wa Kizimkazi. Shida sio mimi, shida moyo, moyo wangu ulikupenda sana. Tatizo sio mimi, tatizo moyo ndo unafanya na kuwaza sana. Bora niachane na dunia, wenda mbinguni nitapata amani. Nimeshindwa vumilia mimi.
Ulifanya maamuzi mazuri sana ya kutokujiua, lakini mbona bado unaendelea kulia? Na wakati nilikuambia kwamba unatakiwa uanze moja, anza upya. Haya ni maisha, hizo ni changamoto tu.
Yule mtu nilikuwa nakaa naye alinifukuza. Baada ya hapo mimi nikaenda kwa rafiki yangu, lakini rafiki yangu yeye kila siku anaingiza wanaume mle ndani. Kwa mimi nilikuwa naishia tu kulala nje. Nimekosa pa kwenda, sina pa kulala. Na mimi amenitoa mbali sana, amenitoa huko kijijini mkoani. Huku sina ndugu, sina rafiki, sina pa kwenda.
Mimi naishi peke yangu. Kama vipi twende tukaishi wote?
Sawa, niko tayari, lakini tutaishi vipi wakati wewe ni mwanaume na mimi ni mwanamke?
Usijali, mimi nitajua cha kufanya. Naweza nikakuacha hata pale wewe ukaishi, mimi nikaenda kulala kwa rafiki yangu.
Sawa.
Oh, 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 oh. Kwenye maisha wapo wabaya, kikubwa usikate tamaa, oh, tamaa. Mengine yanatisha, kiroho mbaya.
Dada zangu. Samani, nisubiri mara moja tu. Samani sana, samani.
Tufuate mwenyewe bwana.
Anapima upepo. Naye kama anayaweza.
Dunia tamaa bara bovu, dunia tunapita, tusifanye uovu, kesho watashindwa kutuzika. Ukisemwa vibaya, simama. Binadamu wabaya, simama. Usione haya, simama. Simama, simama, simama. Tunaomba tupendane. Watu wa Kizimkazi,
Samani dada zangu, mimi hapa nina shida. Najua shida zangu nikueleza mwezi mkanisaidia bila kufanya kazi. Hivyo basi niko naomba niwafanyie kazi hapa ili mpate kunipa chochote kitu.
Kazi gani ambayo utakifanya mpaka upate chochote kitu?
Naweza nikawaimbia.
Hey. Tumuite jina gani? Vimane au nani? Yes.
Ila.
Ehe, mwanamuziki. Kwa hiyo we unataka upewe shilingi ngapi ili uimbe?
Mimi dada yangu mimi hata ukinipa buku tu mimi ndashukuru kwa siku ya leo.
Show za bei rahisi hizi haina shida. Mimi sio tu buku. Nataka nikupe hela nyingi tu. Sisi kama utaimba hiyo nyimbo ikatukuna, nakupa yote hii hapa, hii hapa. Yote nakupa. Shika kabisa shoga, usije ukasema mimi muongo. Yaani ukiimba vizuri mimi nakupa 5,000 ama sivyo? Yes, msanii anataka kuimba. Ehe. Tunacheza tunakusikiliza.
Mnisikilize tunatosha sana. Yaani
unavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo. Twende kazi.
Oh, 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 oh. Kwenye maisha wapo wabaya, kikubwa usikate tamaa, oh, tamaa. Mengine yanatisha, kiroho mbaya, ila usikate tamaa, oh, tamaa. Mengine ni marafiki, wengine ni ndugu pia. Kumbe wanafiki wanakuzungumzia, wanakuchukia. Kwenye kutafuta riziki, mengi utapitia, maisha yatabiriki, tuishi kwa kupendana. Watu wa Kizimkazi, watu naomba tupendane. Watu wa Kizimkazi,
hapo hapo.
Naomba hela yangu tafadhali, nimepona.
Lakini madam,
Lakini nini?
Hiyo ni makubaliano.
Makubaliano gani?
Hapo ulikuwa unaimba? Mimi sijasikia.
Nyuma na makubaliano lakini.
Makubaliano gani? Hapo unaimba?
Yangu imepona.
Tupisha huko.
Toba. Utakuja kupata kesi ya mauaji. Tuondoke shuga yangu.
Watu wa Kizimkazi, watu naomba tupendane. Watu wa Kizimkazi, tusichukiane. Watu wa Kizimkazi, watu naomba tupendane. Watu wa Kizimkazi, tusichukiane. Pia tamaa bara bovu, dunia tunapita, Tusifanye uovu, kesho watashindwa kutuzika. Ukisemwa vibaya, simama. Binadamu wabaya, simama. Usione haya, simama. Simama, simama, simama. Tunaomba tupendane. Yeah.
Mama, mbona hujaenda shule mpaka sasa hivi?
Mama mdogo.
Marahaba.
Mama mdogo, mimi jana usiku nilianika nguo zangu hapo juu ya kamba na ninaamka asubuhi naona nguo sizioni.
Hapana, wewe mtoto utaniletea shida. Unataka mamako anichukuliaje Lama?
Mimi kweli mama mdogo nilianika hapo juu ya kamba na naamka leo asubuhi nataka nichukue nikapige pasi sizioni mimi.
Hapana Lama, umeuza nguo, umeanza kuungana na vijana wauni. Umeanza kuwa muuni Lama.
Hapana mama mdogo, sikudanganyi mimi.
Mtoto wewe, usinichefue. Yaani nguo umepeleka wapi? Amka twende shule hivyo hivyo.
Kweli mama mdogo, mimi sikudanganyi.
Amna, tunaenda shule hivyo hivyo, sio kukubali. Yaani unakadi sasa hivi saa.
Mtoto wangu.
He, cheki huyo. Baba.
Nimependeza, sitapendeza.
Mungu wangu. Baba, wewe kuvaa nguo za mjukuu wako baba kweli? Baba.
Nimeunyoti eh?
Baba.
Mimi acha kabisa, mimi genius. Yaani nimekumbuka enzi zangu nasoma, nilikuwa nauchomekea hivi yani na enzi zile sasa namtafuta mama yenu. We. Nilikuwa na unyoti hivi sasa wewe si unajua tena nimekumbushia leo. Unaona eh? Hmm?
Umekumbushia nini mtoto hajaenda shule baba mpaka sasa hivi? Aisee baba umezidi. Yaani unavaa nguo za mjukuu wako baba umezidi. Yaani sipendi tabia yako kwa kweli. Haiwezekani uvae nguo za mjukuu wako alafu mtoto ataenda saa ngapi shule?
Sasa ulitaka mwanangu sasa nifanye nini? Ulitaka nifanye nini?
Nguo zimekosa humo ndani za kuvaa mpaka uvae nguo za mjukuu wako baba.
Huyu Lama huyu hata akiacha tu siku moja kwenda shule kwani kuna tatizo? Siku moja tu na mimi nimeona leo nitokelezee, yani watu wanione kule naacha watu wananiongelea ile mbaya.
Baba, hiyo sio sifa. Unamfundisha nini mjukuu wako? Baba unakosea. Sijapenda tabia yako. Badilika babangu.
Nibadilika ni wa njano au mwekundu?
Badilika baba, sijapenda tabia yako.
Ah, mama mtoto wangu wewe.
Hebu naomba ingie ndani, naomba ingie ndani. Baba, sijapenda tabia yako kwa kweli. Hufanyi poa baba.
Sasa hujapenda unataka nifanye nini?
Mimi sijapenda baba. Yaani kuvaa nguo za mtoto kweli baba.
Kwanza niache kwanza. Kwanza nilipopita barabarani watu wananisifia. Yaani na wewe ya shamla shamla. Yaani mimi wewe acha kabisa mimi genius. Nimependeza. Yaani kila unakopita watu wana we, yaani nimeacha kule wananizungumzia mimi.
Baba, mimi sipendi tabia yako, nimechoka na tabia yako. Mimi sipendi hii hali kwa kweli baba, mimi sijapenda. Yaani wewe unavaa nguo za mtoto wakati mtoto unamharibia masomo. Hiyo sio sawa baba, mimi kwa kweli
Sikiliza kwanza. Namharibia masomo kivipi sasa?
Nzuri, sipendi.
Namharibia masomo kivipi?
Niache huko, pambana na hali yako.
Niacheni na mimi niache bwana. Mimi niache bwana, nijiburudishe mimi mwenyewe. Mimi lazima ni unyuti, nipendeze, nisifiwe. Wewe napenda kusifiwa mimi. Eh? Mtaa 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 wa Kizimkazi. Ah! Mtaa mtaa twende wa Kizimkazi. Mtaa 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 wa Kizimkazi. Ah! Mtaa ah! Niacheni mimi nipendeze kwa raha zangu mimi. Menda wapi?
Uchawi ndo ulipozaliwa Kizimkazi, watu kutwa wanaibiwa.
Umeamua kukiuka masharti yangu, si ndio? Na isitoshe kwamba wewe mganga nyumbani kwako. Unataka kusaidia? Hayupo yoyote ambaye anaweza akategua kitu ambacho nimetega mimi. Umenielewa?
Aha. Sawa.
Lei.
Binadamu, binadamu wabaya.
Kujali kabisa kwa kukuta. Na wanajifanya kiburi. Wakati aina kesho ni mbaya sana na yenye aibu.
Hivi wewe unadhani ni aibu gani kubwa ambayo nitaipata kushinda hii niliyoipata? Aibu ipi ambayo nitaishuhudia kuliko hiyo kubwa iliyopita? Nimepata aibu kubwa kubwa mpaka moyo wangu umekufa ganzi. Unadhani ni aibu ipi ambayo itanishika mimi mpaka nikatetemeka?
Lei, sipo hapa kwa ajili ya bahati mbaya wala kuja kukubembeleza. Nimekuja hapa kwa mambo mawili tu, uchague moja. Kwanza, uende ukaizike ile maiti.
Binadamu, binadamu wabaya.
Na cha pili, ukubali kuwa na mimi.